Sasa anasema Bwana nijulishe mwisho wangu. Kwa nini anasema? Ili niweze kujua jinsi maisha yangu yalivyo mafupi, niweze kujipanga. Maana hapa sisi duniani hapa ni wasafiri na wapitaji. Maisha yalivyo mafupi, maana yake niweze kujipanga. Umejipangaje kwa ajili ya kufika kwenye hatima yako, kuipigania hatima yako, kuitetea hatima yako? Maana shetani anaitafuta. Umejipangaje wewe? Haleluya, haleluya. Watu wengi mnaishi kienyeji yenyeji. Sasa nataka nikufungue macho ufahamu, shetani anaangalia hatima yako. Acha kujiona uko salama sasa. Haleluya. Uanze na wewe kuweka mikakati. Anasema unijulishe mwisho wangu, nataka nijue hatima yangu, nataka nijue kilele changu. Kwa nini? Yaani hatima yako, mwisho wako ndiyo unaoamua ukifa usahauliwe au uendelee kukumbukwa. Mwisho wako ndiyo unaoamua siku utakapoondoka duniani, aidha usahauliwe kabisa au uendelee kukumbukwa. Kuna marehemu na kuna hayati. Marehemu ni yule mtu anayekufa, mnapotoka makaburini mmewapa makaburi mgongo, ndio biashara imeisha hapo. Huyo ni marehemu. Yaani anapozikwa siku ile kila kitu kimepotea, yaani amesahauliwa. Lakini hayati, neno hayati imetokana, nimefuatilia neno ni kama imetokana na neno la Kiarabu kwa maana ya kwamba aliye hai, aliye hai. Wala wataalamu wa Kiswahili wanaweza mkanisaidia. Maana yake ni kwamba hayati ni mtu ambaye hata anapokufa alama yake hawezi kusahauliwa. Lazima utasema kuna mtu amewahi kupita hapa, mahali alipokanyaga ni hapa. Yeye hata mkimzika katika mwili, anazikwa kwenye mioyo ya watu, hawezi sahauliwa. Na kusahauliwa kwenyewe maana yake ni kwamba atakumbukwa kwa mema, kwa namna alivyotendea haki maisha, muda aliyopewa na Mungu kuishi. Haleluya. Sasa unaona hapa hatima, yani mwisho wako ndio unaoamua utaacha alama gani. Unaacha alama gani? Unaacha ulisi gani kwenye kizazi kitakachofuata? Mwisho, hatima, kuacha ulisi, kuacha alama. Hii sasa tuna nahubiri uweze kujua duniani hapa hatujaja kuja kuwa wazururaji. Haleluya, haleluya, haleluya. Na wakati huu pia majira haya tuliyonayo ni majira ya giza nene limetanda katika maeneo yote, katika maeneo yote ni wakati uijue hatima yako kabisa. Haleluya, haleluya. Hebu angalia hata mambo yaliyotokea katika nchi yetu ya Tanzania. Nani aliyetarajia? Tulidhani tuko salama siku zote, tukawa tunaona mataifa mengine, tunapoona watu wanakimbizana, tukawa tunaona kama wale watu wanarana sana. Biblia imesema wanapodhani ya kwamba kuna amani, hapo ndipo uharibifu wajapo kwa ghafla. Sikiliza, ile dhiki uliyoiona, dhiki uliyoiona kwa siku chache zile, katika miezi imepita, ile ni cha mtoto. Inakuja dhiki ambayo Biblia imesema haijawahi kutokea na wala haitatokea tena. Lakini hiyo dhiki kuu, hiyo dhiki tutakuja kufundishana huko mbele, ambayo itatokea duniani siku si nyingi baada ya kanisa kunyakuliwa, watakatifu takapoondoka, wale ambao mnaikataa neema ya Injili, mnakataa neema ya wokovu, mnamkataa Yesu huyu, mtakuja kulia na kusaga meno.